Nchini. Gloria Milimu, KTN News.
Kwingineko, mswada wa fedha wa mwaka 2023 wa kaunti ya Nairobi umetiwa saini na kuwa sheria hii leo na Gavana Johnson Sakaja. Akizungumza na vyombo vya habari baada ya kutia sahihi mswada huo, Sakaja alisema kuwa sheria mpya itanufaisha wananchi na pia kuruhusu kaunti kutekeleza miradi muhimu. Alisema kuwa serikali ya kaunti itachapisha ratiba kamili ya ada na malipo yote yaliyomo katika sheria hiyo kwa manufaa ya wananchi. Sakaja alisema kwamba hii itawezesha kufuata sheria ambayo imekuwa ikileta mchanganyiko kuhusu ada mbalimbali zinazotozwa na kaunti.
Who actually did a lot. The finance bill, as forwarded by the executive, was realized in a record good time. Governor, this was achieved out of the harmony and the good working relationship between the two arms of the county government.
We haven't had a comprehensive Finance Act for years. Nairobi called for a clear and predictable plan. That is why it is my pleasure today to announce that I have given my assent to the Nairobi County Finance Act 2023. Although there have been other acts of this kind in recent years, this is the most comprehensive in 5 years. This Finance Act heralds the provision of a unified single business permit,
Basi mtazamaji, kufikia hapa hatuna la ziada. Asante sana kwa kutazama taarifa za Dira ya Wiki.
where one
Kwa niaba ya wenzangu ambao tunasaidia na kufanikisha taarifa hizi, mimi naitwa Ali Manzu. Popote ulipo, endelea kutazama KTN News. Asante.